Nzuri sana. Nitaomba nilijibu kiuchumi kidogo ili kuleta mantiki. Kwenye uchumi kuna vitu tunaviita ni accelerators, yani vinachochea. Moja kati ya vichocheo vikubwa vya sekta ya utalii ni kitu kinaitwa access au ufikaji. Na kwa moja ni swala la access. Kwa hiyo SGR au TRC ya wenzetu wao wanaenda kufanya ufikaji kwenda mbugani kuwa mwepesi zaidi. Kabla ya train ya SGR kuanza, ilikuwa unatumia masaa 4 hadi 5 kufika Morogoro. Leo hii ni saa 1 na dakika 30 huko Morogoro. Kwa kuwepo usafiri wa uhakika ikapelekea kutufanya sisi tuone kwamba sasa lile wazo la kuzindua Simba Week nje ya Dar es Salaam litafanyika vizuri na kwa ufanisi. Na utamsikia Ahmed akija kuelezea ratiba. Hatutaenda Mikumi moja kwa moja, utakuwa kuna kazi kubwa itakayofanyika pale Morogoro mjini kwanza, na tukaenda Mikumi na tukarudi Dar es Salaam siku hiyo moja. Lakini ukiangalia kwa nini, ni kwa sababu kuna usafiri wa uhakika. Ili la kwanza. La pili, kwa nini mbuga ya Mikumi? Nimeeleza na nitarudia tena kusema kwamba michezo ni sehemu ya utalii. Ndio maana kombe la dunia huwa linagombewa sana na nchi nyingi duniani kwa sababu huwa linawezesha watu wengi kuja kwenye nchi hiyo na kuitangaza nchi. Kwa sisi kama klabu ya Simba, kwanza tunatambua wajibu wetu wa kusaidia kwenye kutangaza utalii na vivutio tulivyo navyo. Kwa klabu ya Simba inaua ndege wawili kwa jiwe moja. La kwanza ni kupeleka Simba Wiki mkoani, na hili limewezeshwa na SGR TRC, lakini la pili ni kutumia fursa hiyo kuchochea utalii, ambayo ni kitu ambacho Tanzania ni nchi ya tatu kwa ubora wa vivutio duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama klabu ambayo inajali wajibu wake kwa serikali, tunaona ni muhimu kuendelea kuvutia na kuchochea utalii. Na jingine niwaambie, ambalo nadhani Kamishna Masese yeye aliamua kumezea, Mikumi ndio mbuga inayopokea watalii wengi wa ndani au tunaita domestic tourism. Kwa maana hiyo sasa tunaenda kusaidia kwenye kukuza utalii na uchumi wetu. Mwaka uliopita jumla ya dola bilioni 4 zilipatikana kwenye sekta ya utalii, na hii inapelekea kwamba asilimia 25 ya forex au mapato ya fedha za kigeni zinatoka kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo Simba ina mchango mkubwa sana kwenye fedha zile ambazo zinaenda kuleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa nadhani nimelielezea kwa upana zaidi. Nashukuru sana.